Upande wako wa kulia na wa kushoto. Ukiona dereva upande wa kulia amepunguza mwendo, lakini wa upande wa kushoto hajapunguza, tafadhali sana usije ukavuka. Hakikisha wote wawili wamepunguza mwendo. Na wakati mwingine mnakopo mpo wengi, labda watano, saba, 10, mnasema tuko wengi, hawezi kutugonga. Lile ni gari, muda wote na saa wote linafeli breki, unagongwa, miguu inavunjikwa, unapelekwa moyo, unaambiwa miguu inabidi ikatwe. Kwa hakikisha unathamini uhai wako. Namba mbili, kwenye kivuko mtembea kwa miguu usivuke ukiwa unakimbia, kwa sababu unaweza ukakimbia bahati mbaya ukaanguka na pikipiki ikakugonga. Na namba tatu, kwenye kivuko usivuke ukiwa unaongea na simu. Ni hatari sana, kwa sababu akili yako haiwezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Mungu hajakuumba hivyo. Lakini namba nne, usivuke kwenye kivuko mtembea kwa miguu ukiwa unasikiliza mziki, eza umeweka earphone au headphone. Ni hatari, sababu kuna wakati mwingine dereva anataka ajihami, anakupigia honi ili uweze kupisha, lakini huwezi kusikia kwa sababu unasikiliza mziki. Lakini pia dereva kwenye kivuko unatakiwa uzingatie mambo yafuatayo. Namba moja, ni lazima upunguze mwendo kabla hujafika kwenye kivuko. Lakini namba mbili, dereva hakikisha unasimama nje ya ule mstari. Na namba tatu, dereva kwenye kivuko usilipite gari la mbele yako, kwa sababu unaweza ukawa unataka kumpita, kumbe amesimama ili awaruhusu watembea kwa miguu kuvuka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unasababishia watu ajali. Lakini namba nne, dereva kwenye kivuko usipige honi. Unaweza ukapiga honi ukamshtua yule mtembea kwa miguu anayevuka na akaanguka na kupoteza fahamu. Na namba tano na ya mwisho, dereva kwenye kivuko hakikisha unasimama hata kama hakuna anayevuka, hata kama kwa sekunde moja tu. Na pia madereva mnapokuwa barabarani hakikisheni sana mnajihami na ajali, hususani msitumie simu unapokuwa unaendesha, kwa sababu akili yako haiwezi ikafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kuna wakati mwingine unapigiwa simu, unaambiwa labda nyumbani kuna msiba au kuna mgonjwa amezidiwa sana, utapata mshtuko na mwisho wa siku utasababisha ajali. Usitumie simu ya mkononi ukiwa unaendesha. Asanteni sana, mbarikiwe na Bwana Yesu. Makusudi makusudi, kuwa na miaka 18 hujui kuendesha gari, kuendesha gari bila leseni, kuto kutoa sadaka, kuto kutoa fungu la kumi, kutoka kanisani kabla hujapata baraka ya mchungaji. Asanteni sana.